Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala ibadihi almustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajmain wa ba'du. Watukufu wa Islamu, watukufu wana darsa na wale ambao wanatufuatilia hatua kwa hatua kwenye channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Hivi sasa tunaanza darasa letu na tukiwa kwenye hukuku zaujati ala zaujiha. Tunaanza darasa letu kwenye somo la fiqhi na tunaondokea kwenye hukuku zaujati ala zaujiha, haki za mke zinazolazim kufanyiwa na mumewe. Na bado tutakuwa tuna mwendelezo wa yale ambayo yametangulia juu ya kuzitaja haki hizo. Na haki ya kwanza inayolazim kwa mke kufanyiwa na mumewe, tumeona kwamba yule mume ampe mahari yake kwa ukamilifu na wala asichukue chochote katika mahari hayo isipokuwa kwa ridhaa yake. Na tukaona haki ya pili inayolazim kwa mwanamke kufanyiwa na mumewe, kwa maana inamlazimu mume amfanyie mke wake, kwamba amfundishe aqida iliyo sahihi, kwamba amfundishe tauhidi, masuala ya tauhidi, tena tauhidi ile iliyokuwa ni sahihi ya Ahlus Sunnati wal Jamaa. Na pia ni lazima juu ya mume amfundishe mke wake hukumu za dini yake. Kinyume cha hivyo atakuwa na mdhulumu haki ya kiroho, na hiyo ni kesi ambayo itafika mbele ya Mungu siku ya Kiyama. Na tukaona haki ya tatu ya mke inayolazim afanyiwe na mumewe ni yule mume ajilazimishe kustahimili maudhi yatokanayo na mkewe, lakini pia ashirikiane naye kwa wema. Na tukaona haki ya nne ya mke inayolazim kufanyiwa na mumewe, kwamba yule mume amkamilishie huduma za chakula na kinywaji na mavazi, lakini na makazi pia, kwa mujibu wa uwezo wake, kwamba ni lazima juu ya mume amkamilishie mke wake huduma za chakula na kinywaji na mavazi na makazi kwa mujibu wa uwezo wake, kwa sababu Mungu hailazimishi nafsi yoyote juu ya jambo isipokuwa kwa lile ambalo itakuwa inaliweza. Sasa leo hii tunaondokea kwenye haki ya tano inayolazimu juu ya mume kumfanyia mke wake. Haki ya tano, an yahtarima ra'ayaha, yule mume ayathamini mawazo ya mke wake, kwamba mke wake anapojaribu kutoa mawazo kwake basi ayathamini na asiweze kuyabeza kwa sababu ni mawazo ya mwanamke. Mwanamke kama ni mwanamke, lakini kuna wakati anatoa mawazo mazuri. Tukitoa mfano katika hija ambayo maswahaba wamezuiliwa pamoja na Mtume mwenyewe kwenda kuhiji kule Maka kwa wasiwasi labda wanakwenda kivita, na mwisho ikafanyika sulhu na Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaamuru maswahaba wanyoe, na maswahaba wakawa wamekasirika kweli kweli, kwa sababu wanaona kwa nini makafiri hawa watuzuilie kwenda kufanya ibada kwenye nyumba ya Mungu, alafu Mtume afunge mkataba unaonyesha kama kwamba unawabanabana hivi na kuwapa nguvu makafiri. Kwa hiyo akawaambia sasa nyoeni. Masahaba ikawa wamekasirika kiasi fulani, si kumkasirikia Mtume, Lakini wamekasirika na kitendo kilichofanywa na makafiri, na kama kuona mkataba uliofungwa unawabana. Baada ya kukariri neno hilo, nyoeni mara moja mpaka mbili, na wakawa hawajatekeleza hilo, alikuwepo mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam aitwaye Ummu Salama, akamwambia Mtume, ya Rasulullah, hebu njoo anza kunyoa wewe. Alipoanza Mtume kunyoa, basi masahaba wote walinyoa kwa wepesi kiasi ambacho huenda angelisema mara ya tatu na hawajanyoa, ingelishuka aya ikawalaumu ima ikawatukana. Lakini wazo hili limetokana na mwanamke, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaliona hili wazo ni zuri, na alipolifanyia kazi, basi masahaba wake wakanyoa kwa wepesi na wakaridhika juu ya hilo. Kwa hiyo miongoni mwa haki inayolazimu kwa mume kumfanyia mke wake basi ni kuheshimu, yani kuthamini mawazo ya mke wake, kwamba kuna wakati amtake mawazo au bila ya kumtaka mawazo, huenda yule mke akatoa mawazo, basi ni haki yake mume ayathamini mawazo ya mke wake. Hakuna ulazima wa kuyakubali, lakini ayachukue kama ni mawazo yatokanaye na mtu rafiki aliye muhimu. Tunafahamiana eh? Lakini si hilo tu, wayasuna karamataha, na ahifadhi utukufu wa mke wake. Mke wake ni Muislamu, kwa hiyo ahifadhi utukufu wa mke wake, wa sharafaha, na sharafu yake, yani thamani na ule utukufu wa mke wake au hifadhi. Mathalani, mke anavaa hijabu, asije akataka kumvua na kumwendesha uchi, itakuwa kamshusha thamani, na yule mwanamke wa Kiislamu ni lazima ahifadhiwe, ni lazima ajihifadhi. Kwa hiyo thamani ya mumewe na thamani ya mke wake na utukufu wa mke wake au hifadhi, abakie kuwa ni mtukufu, kisa na sababu kafika kwake kama yeye ni mume. Lakini wayaghara alaiha, na awe na wivu, wayaghara alaiha bilfathi, wayaghara alaiha, na awe na wivu juu ya mke wake, kwa sababu wivu wa mwanamme huleta mapenzi na wivu wa mwanamke mara nyingi hupelekea kudai talaka. Ndio ukazingatiwa kwamba wivu wa mwanamke hupelekea ukafiri, yani hupelekea kuyadharau mazuri yote ya mume. Na kwetu sisi Waislamu, yani sisi wanaume, mwanamme kuwa na wivu ni kitu muhimu sana, na kuna wakati ni wajibu, kwa sababu wewe kama huna wivu huoni kasoro yoyote mke wako kuzungumza na wanaume, kutumiana message na wanaume, hata akienda uchi wewe hubabaiki, unaona ndiyo mtindo ima maendeleo. Kwa hiyo wewe huenda ikafikiria wakati ukawa ni adayuthi. Dayuth ni mtu asiyeumwa na machafu anayoyafanya mke wake, hata akicheza uchi basi anaona ndo kapata mke wa kidizaini. Na kuna watu watatu watakaa milele motoni kwa mujibu wa hadithi sahihi. Kuna watu watatu watakaa milele motoni. Wa kwanza, mudminul khamri, ni mtu mwenye kudumu kunywa ulevi mpaka ukamwathiri, akaambiwa na daktari usilewe tena, halafu pengine akajizuia, lakini ukawa ndiyo sababu ya kumuua. Huyu ni mtu wa motoni kwa sababu hakuacha kulewa, isipokuwa kisa na sababu daktari kawa na thamani kuliko Mungu, kalewa mpaka ulevi ukamwathiri, pengine kapunguza ima kaacha, kisa na sababu daktari kamwambia mapafu yashakufa, ushaathirika, una kensa. Na hili hupata sana watu wavutaji wa sigara.
Una kensa. Hakuacha kwa ajili ya Mungu, kaacha kwa ajili ya afya yake ishadhurika na kwa ushauri wa daktari. Akifa kwa hili, huyu ni wa milele motoni kwa mujibu wa hadithi. Tunafahamiana eh? Na kulewa ndugu yake ni kuvuta sigara, kwa sababu kuvuta sigara, vuta we, lakini halafu itakuathiri mapafu, na wakati wa kutoka roho, basi moshi ule unakuja kukaa kwenye roho, na hata shahada itakuwa ni matatizo makubwa kuweza kuitamka kwa dhahiri na kwa siri pia. Sasa anatakikana mwanamme awe na wivu. Kupitia hadithi hiyo tunayoisoma kwamba watu watatu watakuwa ni watu wa milele motoni, watakaa milele motoni. Mmojawapo ni mudminul khamri, ni mtu mwenye kudumisha kunywa ulevi, hakuacha mpaka akafariki, hakuacha mpaka akaambiwa na daktari usilewe, ukiendelea kulewa utapoteza maisha. Kwa hiyo huyu itakuwa kaacha ulevi kwa sababu ya daktari, kamwamini na maisha yake yako hatarini. Kwa hiyo huyu hata aache, akifa huyu anakwenda kukaa milele motoni. Mfahamiana eh? Lakini na mtu wa pili ambaye atakaa milele motoni, kulli walidaihi, ni mtu asi wazazi wake wawili. Wazazi wanamtakia jambo la kheri, yeye hataki kabisa. Ikienda mno anasababisha maradhi kwa wazazi wake. Ikipigwa hodi wana wasiwasi, sijui kuna lipi. Ikipigwa simu wana wasiwasi, sijui kuna lipi huko tena. Pengine mtoto ni mwizi, anakatazwa na wazazi wake usiibe, lakini anaiba. Usilewe, lakini analewa. Usifanye hili, lakini anaendelea. Ni asi kwa wazazi wawili. Huyu akifa ni wa milele motoni, kwa maana atakaa milele motoni. Lakini mtu wa tatu ambaye atakaa milele motoni, wadayuth, na mtu asiyewivu kwa mke wake. Mke wake atawasiliana na wanaume wote wale, hajali. Mke wake atavua hijabu aende uchi, acheze uchi kwenye ngoma, hajali. Mke wake pia atahakikisha anazini, anaziniwa, lakini yeye kabakia antafanya nini, sijui tuna watoto, sijui tuna nini. Huyu atakaa milele motoni. Na tabia hii wanaume wengi wanayo hii, ana uhakika au anathibitishiwa mkewe ni mzinifu, lakini anaangalia watoto, sijui nyumba itakaa tupu, sijui kuna hili na lile, sijui ninampenda, sijui vipi. Mwanamume kama huyu atakwenda kukaa milele motoni. Mungu atulinde na kitu hiki cha udayuthi, kwamba mkewe mtu kufanyiwa machafu ana uhakika wa hilo, lakini akaona huyu ndo mke, wala hakuna mwanamke mwingine kuliko huyu. Kwa hiyo tunaona haki ya tano hiyo ya mke ya lazima kufanyiwa na mumewe, kwamba mume ayathamini mawazo yake, lakini vile vile aihifadhi heshima yake na utukufu wake, lakini pia awe na wivu wa yaghara alaiha, na awe na wivu juu ya yeye mke. Tumefahamiana hapo eh? Mke ana uwezo mkubwa sana wa kukupeleka motoni ikiwa hutokuwa na umakini, tena kwa sababu nyingi kabisa. Na huenda ikawa mtu kwa sababu ya kuoa ikawa ndiyo sababu ya kwenda kwake motoni, na huenda ikawa mwanamke kwa sababu ya kuolewa na yeye ikawa ndiyo sababu yake ya kwenda motoni. Haki ya sita ya mke ambayo inalazimu kufanyiwa na mumewe, an ya'dila baina zawjati, afanye usawa kati ya wake wengi. An ya'dila, afanye uadilifu, afanye usawa, baina zawjati, kati ya wake wengi, fi nafaqati, katika huduma, kwamba mtu akiwa na wake wengi kwa mujibu, kwa kadiri ya uwezo wake, lakini ahakikishe kwamba kila mke anamlisha kwa kile akipatacho.
Asitegemee kwamba labda kule kuna watoto, kama watampokea huo mzigo, sisi huku baba usishughulike, tutamlisha mama. Hiyo ni bahati nzuri. Lakini kama haipo hiyo, basi hakikishe kila mke anampa huduma ya chakula ambayo atashiba kwa kadiri ya uwezo wake. Tunafahamiana hapo eh? Watu wengi wenye wake zaidi ya mmoja basi wanakosa uadilifu hata huu wa kulisha. Anapeleka chakula nyumba anayolala tu au nyumba moja tu aitakayo, huyu mwingine hamjali kabisa, anamtelekeza, na hili ni kosa. Inakuwa kamdhulumu mke wake au mmoja ya wake zake au baadhi ya wake zake haki zao za kimsingi. Kwa hiyo miongoni mwa haki ya mke inayolazim, miongoni mwa haki za mke zinazolazim kufanyiwa na mumewe, yule mume an yaadila baina zawjati, afanye uadilifu kati ya wake zake, fi nafakati, katika huduma. Hali inaruhusu, yani ni nyepesi, ni mwepesi wa mapato, yani anapata vizuri, basi amlishe kila mke kile anachokitaka mke, yani anachokipenda tena cha kushiba. Hali ikiwa ni ya kati na kati, ajitahidi kwa hali hiyo ya kati na kati, lakini na hali ikiwa ni nzito, basi ajitahidi kwa uzito wake. Lakini vile vile walkiswati, na kivazi. Wanaume wengi wenye wake wengi basi hawashughulikii kabisa suali la kivazi, na wengine hata wakiwa wanamke mmoja. Lakini hapa tulipo kwa mwenye wake wengi, asimtafutie nguo mmoja wengine akawatelekeza. Kila mmoja amtafutie nguo, ikiwa hali yake ni nzuri, nguo nzuri, kitambaa kizuri cha ghali. Ikiwa hali ni ya kati na kati, atajitahidi kwa hali hiyo, lakini na ikiwa hali ni duni, atajitahidi kwa uduni wake, lakini hakikishe anafanya uadilifu katika huduma na katika kivazi. Na tukirudi kwenye uadilifu katika huduma, kwa upande wa chakula, watu wengi hudhania labda huku harage na huku harage, sembe na huku sembe, mapembe na huku mapembe. Sio hivyo. Wajibu wa mume amlishe mke wake anachokipenda. Yawezekana huyu mapenzi yake ni muhogo tu, basi huyu atampa muhogo kwa dagaa, pengine ndio ushabiki wake. Huyu mmoja upenzi wake ni nyama ya ng'ombe, kuku, hali ikimruhusu, huyu anayetaka kuku atamtafutia kuku, na huyu anayetaka nyama ya ng'ombe atamtafutia nyama ya ng'ombe. Sio uadilifu wa kike unaodhaniwa labda huku mchele na huku mchele. Hata huyu mmoja anapenda Mbeya, mmoja hapendi Mbeya, anapenda mchele wa kawaida, mapembe. Basi kila mmoja amtafutie kile anachokipenda kama hali inamruhusu. Pale ambapo hali hairuhusi, basi atamtafutia kila mmoja kile ambacho atakula, hata kama si kwa kupenda. Tumefahamiana hapo uadilifu huu kwamba labda huku sehewa na huku sehewa, huu ni uadilifu wa kina mama, haitakiwi hivyo, kwa sababu kama huyu pengine unampa sembe, huyu mmoja sawa analipenda, pengine ni mtu wa huko bara, lakini huyu mmoja halipendi. Sasa unamwekea nini? Si atapata kipolo huyu kwa kitu asichokipenda? Bali kila mmoja anachokipenda, na kama hali inakuruhusu muulize hasa mwanamke, leo asubuhi chai ni nini? Kama pesa unazo umejiamini. Akisema leo supu, unampa pesa, ima unakwenda kumchukulia. Na huyu unamuuliza leo mchana tupike nini? Akisema pilau, basi mpe pesa za kupikia nini? Pilau. Lakini kama hali hairuhusi usiulize. Umefahamiana? Wanawake wanapenda mazuri. Kama hali hairuhusi ukisikia pa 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 pa, shuka barabarani, usitafute makubwa. Lakini kama hali inaruhusi, basi muulize, usijinunulie tu kwa kuwa mchana ushafika, wewe na mfuko wako wa sembe jeusi. Kwa kuwa umesikia honi huyo ushafika, muulize hasa Pengine wewe ni mbunge, mwakilishi, pesa unazo vizuri, au ni mfanya biashara, muulize bi fulani, kumekucha, ehe, unataka chai gani? Ah, Melo nataka urojo mchana, mpe pesa urojo. Tumefahamiana eh? Ah, Melo nataka chipsi, mpe pesa ya chipsi au kamnunulie chipsi. Huu ndio uadilifu, si uadilifu huku harage na huku harage, huku sembe na huku sembe, huku dagaa na huku dagaa, si uadilifu. Umlishe mwanamke ashibe kwa mujibu wa uwezo wako, huo ndio uadilifu. Tunafahamiana? Na kivazi ndiyo hivyo hivyo, sio kwamba unakwenda dukani kwa kuwa una wake wawili wote unawanunulia sare. Kwa wakati wa leo kila mmoja mpe pesa yake aende dukani akajichane. Tumefahamiana? Akanunue akitakacho. Kwa hiyo tunaona haki ya sita hiyo ya mume inayolazim kumfanyia mke wake, au kwa lugha nyingine haki ya mke ya lazima inayolazim afanyiwe na mume wake, an ya'dila baina zawjati, afanye uadilifu yule mume kati ya wake zake. Na uadilifu uko kwenye mambo matatu haya: fi nafakati, katika huduma, yani kwa upande wa kuwalisha, walkiswati, na kivazi, walmabiti, na zamu, yani kupitiwa na kupitiwa na usiku, yani kulala, walmabiti, na kulala, kwamba hakikishe mwanamme mwenye wake wengi analala kwa zamu sawa sawa, asirukishe isipokuwa atakapogaiwa akaambiwa leo kalale kwa fulani, ana hiari atakwenda au atakataa, lakini asimfadhilishe huyu, labda analala siku tatu nne, huyu analala siku moja. Hili halitakiwi. Tumefahamiana? Isipokuwa kwa dharura, kwa sababu hili ni swali pana hili la zamu. Inawezekana mke uliyekuwa naye yuko mjini, we uko huku, hiyo nauli wenyewe matatizo, yuko mahali pa kivuko mpaka upande ndege, upande meli. Hili ni swali pana kwa upande wa kifikihi, litategemea. Au wewe ni mfanyakazi, usiku siku zote hupo nyumbani, au na kuwepo nyumbani mchana nini, mchana tu, usiku hupo, au po usiku mchana hupatikani. Lakini kwa muhtasari tuseme tu kwamba uadilifu kwa mwanamme mwenye wake wengi ni uko kwenye mambo matatu: huduma, kivazi na kulala. Hayo aliyobakia mengine ni mambo ambayo yanakwenda na moyo, ambayo Mungu kayasemea hamtoweza nyinyi kuyafanyia usawa hata kama mtadhamiria hivyo. Lakini ala kulli hali, haya matatu lazima kwa mtu mwenye wake wengi afanye uadilifu. Kinyume cha hivyo, imethibiti hadithi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man kanat indahu zawjatani walam ya'dil bainahuma jaa yawma alqiyamati wa shikkuhu mailun, mtu atakayekuwa anao yeye wake wengi wawili na zaidi, lakini hafanyi uadilifu, mmoja hamlishi au wengine hawalishi, kivazi anamtafutia atakaye tu, na kulala analala kutakako tu, hakufanya uadilifu kati ya hawa, basi jaa yauma alqiyamati wa shikkuhu saqitun, baadhi ya riwaya wa shikkuhu mailun, atakuja siku ya Kiyama na ubavu wake ukiwa umepinda. Ni dalili ya kuwa hakuwa mwadilifu, alikuwa hawafanyii haki wake zake. Kwa maana wengine kawafanya kama mkungu wa ndizi, wananing'inia. Anaweza kusema mimi ninaye mume, lakini pia anaweza akasema kama hana mume, mume wenyewe hamuoni usiku wala mchana, isipokuwa anamuona yule kule tu anakata barabara au anaingia garini, lakini hathamini mke wake. Haki ya saba ya lazima juu ya mwanamke kufanyiwa na mumewe, kwamba mume lazima amfanyie mke wake, an ya'dhana laha bilkhuruji, amruhusi mke wake kutoka, Si kwamba tena kamweka ndani kama mfungwa. An ya'dhana laha bilkhuruji, amruhusi mke wake kutoka, idha kanat hunaka hajatun ma'luma, kutakapokuwa kuna haja maalumu, babake anaumwa, mtu wake anaumwa, na akamwamini kwamba ndiko anakoelekea, kuna maziko, kuna shughuli ya harusi pengine mtaani au kwao, wakati hakuna matatizo, basi an ya'dhana laha bilkhuruji, amruhusu yeye kutoka, kwa sababu akimbana moja kwa moja madhara ndiyo atakaokuja, na madhara haya hayaji kwenye kiwiliwili, bali yatakuja kwenye maisha ya ndoa, kwamba maisha baadaye yatakuwa ni mabaya. Na wako wanaume wengi weshawacha wake kwa sababu hii, kwa kuwa kamuoa basi hataki aende popote, awepo tu pale nyumbani, mpaka pengine mara nyingine anasahau kuenda. Walikuweko wanawake kama hawa, wamewekwa nyumbani mpaka akasahau kuenda. Kwa hiyo an ya'dhana laha bil khuruji, amruhusi mke wake kutoka, idha kanat hunaka hajatun maaluma, itakapokuwa kuna haja maalumu inaonekana fawahisha kiwazi kabisa, kwa haja hii ampe ruhusa, basi amruhusi. Bali akifungia mume mke wake asiende, hata kama pengine kafiliwa na babake na mamake, kwa madhehebu ya Shafii mwanamke akubali hilo, lakini kwa madhehebu ya Abu Hanifa pengine mamake anaumwa au mtu wake wa karibu sana, mtoto wake, basi anaweza kutoka bila ruhusa. Lakini kwa madhehebu ya Shafii mume akisema usiende, usiende, akienda ni kosa. Lakini kwa Hanafi wanasema anaweza kutoka hata bila ruhusa kwa dharura kama hiyo, babake mamake anaumwa, mtoto wake, mume hayupo, anaweza kutoka bila ruhusa, lakini kinyume cha hivyo itakuwa ni makosa kufanya hivyo. Haki ya nane ambayo ni ya mwisho kwa muhtasari huu, inayolazim juu ya mume kumfanyia mke wake, kwamba ni haki ya lazima kwa mwanamke afanyiwe na mume wake, an yatahammala adhaha, yule mwanamme ayabebe, kwa maana ayastahimilie maudhi ya mke wake, kwa sababu wanawake asilimia kubwa ni maudhi. Hata umuone anahina anacheka nje huku, lakini asilimia kubwa aliyokuwa nayo kwa mumewe ndani ni maudhi. Mwanamke mwema ametolewa mfano ni sawasawa na kunguru kibaka, si mnamjua? Ule weupe ule ndio uzuri wa mwanamke, lakini uliobakia wote ni ubaya. Lakini pamoja na hivyo ndo hapana budi, kama alivyosema Mtume, wanawake hawana kheri kiasi hicho, lakini ndo na kuwakosa ni kwa maisha ya kidunia ni vigumu. Kwa hiyo ukimuoa ustahamili maudhi yake, na ndiyo utarajie sana hayo. Ukiyaona meno nje asubuhi, sijui kama mchana au jioni utayaona tena. Lakini watu wanavyoishi ni kustahamiliana. Hata wewe hapo, kama hakustahamili mama yako juu ya babako, kama hakustahamili baba yako juu ya mamako, usingelizaliwa kwa baba huyo uliyekuwa naye. Isipokuwa baba na mama walistahamili, wakaona lisilokuwa sasa litakuwa halafu, lisilokuwa leo litakuwa kesho, ndio wewe ukazaliwa kwa baba huyo uliyekuwa naye. Nafahamiana eh? Kwa hiyo tunasema mwisho hapo an yatahammala adhaha, ayastahimilie mume maudhi ya mkewe. Wanawake ni badhia, wana maneno machafu. Mtume amesema ya usheni kwa ukimya. Ukitaka umpige mkwaju mwanamke na umshinde, akikutolea maneno machafu kaa kimya, lakini ukijibu jibu atakushinda, maana ana mapungufu ya kiakili. Si kiakili kwamba mwenda azimu, lakini mwanamke si sawa na mwanamume, ana udhaifu. Sasa ukitaka umshinde kwamba kakuita ng'ombe we ndio uite mbwa we, basi atalofuatia atakwambia nguruwe we. Sasa we kila utakavyosema utakuwa umemfundisha mwanafunzi Tena aliye hodari, mwenye ufahamu wa haraka. Kwa hiyo an yatahammala adhaha, astahamilie maudhi yake, si kwamba asimwelekeze, lakini amwelekeze, lakini ajue kasoro hizo ni za kimaumbile. Kwa hiyo astahamilie. Usipostahamili, mzungu ni sawasawa na Mwarabu, utawamaliza duniani wote. Ni mama mmoja hao, mama yao ni mama mmoja, na Nabii Adam kastahamili. Tumefahamiana. Usije ukaona ndo rangi mweupe hakeri, anakera kama mweusi au zaidi ya mweusi. Kwa hiyo uhodari ni kumstahamilia maudhi yake ili maisha yaende mbele. Tunafahamiana vizuri. Lakini miongoni mwa wajibu wa mume kwa mke wa kumfanyia mke wake haki ya lazima, wala yufshia laha sirra, asimtolee siri zake. Wanaume wengi wana matatizo, hutoa siri za wake zao. Usitoe siri ya mkeo, hasa ya kitanda. Tumefahamiana. Wala yufshia laha sirra, asimtolee siri zake. Ukenda ukakaa huko Mwembe Kiduka au maskani gani sijui, ukawa unatoa aibu za mkeo, hili ni haramu, halitakiwi, kwa sababu akisikia hatofurahi. Na hili si kwa wewe tu dhidi yake, hata yeye dhidi yako, basi hatakiwi kutoa siri zako. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo an yatahammala adhaha, amstahimilie maudhi yake, wala yufshia laha sirra, wala asimtolee yeye siri zake. Kwa hiyo kwa muhtasari huu kwa leo tutaweka hapa. Tunamwomba Allahu subhanahu wa ta'ala turuzuki ufahamu na turuzuki subra, ili tuweze kuishi na hawa wanawake kwa vizuri, na ili yakamilie yale malengo ya ndoa, litaskunu ilaiha, ili mupate kutulia kwa mwanamke huyo baada ya kumuoa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Allahumma rabbana alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subul salam. Rabbana ighfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwati bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.